Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Angel Daniel, nimetokea Dodoma.
Dodoma.
Ndiyo.
Tuambie Angel.
Nimekuja kumshuhudia Mungu wa madhabahu hii alichonitendea.
Ndiyo Angel.
Nimetoka chini ya meza.
Umetoka chini ya meza.
Ndiyo.
Nini kiwa nakusumbua?
Sio kwamba nilikuwa nasumbua, nilikuwa nauza bangi, navuta bangi.
Ulikuwa unauza bangi?
Nilikuwa nauza sigara na kuvuta pia.
Unauza bangi na kuzivuta na kuvuta sigara na kuziuza.
Ndiyo. Ndiyo. Na kuuza pombe na kunywa pia. Sasa ulivyokuja mwaka jana Dodoma, nilikanyaga mafuta, nikala na keki.
Ndio.
Nilivyoondoka kwenda nyumbani nikaendelea kutumia na naendelea kufanya biashara, maana nilikuwa nafanya biashara ya grocery na grocery ilikuwa ya kwangu. Kwa hiyo nikaendelea kufanya hivyo hivyo, natumia mafuta na maji, watu wakawa wananisema sana, watu wa karibu wananiambia kwamba huyu kashachanganyikiwa sasa hivi, Mwamposa na vitu anavyofanya yeye ni vitu vili tofauti. Mimi nikawa tu najiungamanisha hivyo hivyo.
Unajiungamanisha ukati tamaa.
Ndio, nilikuwa sikati tamaa. Ila nashukuru rafiki yangu mmoja alionionyesha hii madhabahu. Aliniambia yeye ametendewa, alinionyesha ushuhuda. Kwa hiyo na mimi nikaamini ipo siku nitatendewa tu.
Ndio. Nini kimetokea sasa?
Kilichotokea mwezi wa 8 ulivyotangaza kutoka chini ya meza, na mimi nilitoka, niliacha vyote.
Ndio. Uliacha vyote.
Ndio.
Bangi,
Niliacha bangi, niliacha kuvuta sigara, niliacha kunywa pombe na nikafunga leo grocery tena.
sigara,
Ninavyoongea hivi watu wa Dodoma wanajua, wananijua mimi ni nani.
Ukafunga na grocery.
Miaka 7 nimefunga mpaka sasa hivi nimeamua nije nimshuhudie Mungu wa mahali hapa.
Pigia Yesu makofi. Watu wa Dodoma wanasikia. Nani mtenda miujiza? Njoo hapa kwanza, njoo hapa. Unaweza kuona adui anavyochezea mabinti. Binti mzuri kabisa. Alikuwa anavuta nini? Unavuta, unasokota mwenyewe.
Nilikuwa nasokotewa maana nilikuwa nashindwa kusokota, lazima nisokotewe.
Nani anakusokotea?
Marafiki zangu wa kiume walikuwa wananisokotea.
Haleluya. Lakini leo ni binti mzuri wa baraka. Yesu amemfungua. Usimame na misingi ya neno la Bwana na Mungu atakusaidia sana. Nyosha mkono wako juu. Baba, mwanao umemwokoa na kushukuru kwa wokovu wako juu yake na baraka zako juu yake. Ninaachilia neema ya ulinzi na mtenganisha na watu wasio sahihi, marafiki wasio sahihi. Na sasa namwachilia baraka kuunganisha na watu sahihi na marafiki sahihi. Jesus name. Nakupa kibali, utapata kazi. Nenda ukafanikiwe. Jesus name. We binti kama huyu anavuta bangi, anauza, anavuta sigara, anauza, anakunywa pombe na anauza.
He drinks alcohol and sells alcohol.
Leo vyote ameacha kwa jina la Yesu.
Today she has left everything.
Hata uliyekuja leo usikate tamaa. Inawezekana kuna vitu vinakusumbua, utaviacha kwa jina la Yesu Kristo. Yesu atakusaidia tu.
Jesus will help you indeed.
Wangapi wanasema navuka mwezi huu, navuka?
How many of you are saying I'll